Uchebe leo ameweka wazi kuwa anampenda Shilole, lakini pia anasema kuwa kuachana sio vita, na hii imekuja mara baada ya matatizo ambayo yamemkuta Shilole. Shilole ambaye ni mmiliki wa mgahawa wa Shishi Food, ambaye pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka nchini Tanzania. Yeye alikuwa na waandishi wa habari leo na ametangaza kuwa amevunjiwa sehemu ambapo ulikuwepo mgahawa wake kwa tawi la Dar es Salaam kwa sababu za kupisha ujenzi wa kituo cha afya. Sasa ameongea mambo mengi sana, lakini pia ameeleza kuwa alipewa eneo hilo na manispaa, ambapo kipindi kile alichopewa eneo hilo lilikuwa la wazi, yani eneo la dampo, lakini pia sasa hivi anatakiwa kupisha ujenzi kwa ajili ya kituo cha afya. Sasa Uchebe hii nafikiri naye ameipokea kibinadamu tu na amekuwa kimya sana Uchebe tangu ameachana na Shilole, lakini kwa kipindi hiki ameona si mbaya kama na yeye akitumia ukurasa wake wa Instagram, sijajua kama amempigia simu, ila kupitia ukurasa wake wa Instagram amempa pole na amemsihi sana kwamba asikate tamaa. Ameweka maneno mengi sana, lakini jambo moja ambalo nimelishikilia na limenikaa kichwani ni kwamba kuachana si vita. Yani so ile mmeachana unataka sasa ndo yani kila mtu aone kama wewe unamchukia huyo mtu, kila mtu aone mambo tofauti tofauti. Kwake yeye imekuwa tofauti kidogo. Yeye ameweka picha ya Shilole pale na kuandika kwamba ukweli usiopingika ni kwamba wewe ni mwanamke jasiri sana, na kwangu mimi ni kama mfano wa kuigwa, maana ulithubutu na ukaweza hapa Tanzania. So pole na yaliyokutokea, lakini kila jambo Mungu hulileta na kukupa mbinu mbadala ya kulitatua. So nakumbuka kipindi cha nyuma hiyo ofisi tumeipambania sana usiku na mchana ili tu ujikwamue na umasikini pamoja na watoto wasome na kadhalika. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kuto kuwepo tena. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kutokuwepo tena kwa ofisi yako, ila mshukuru Mungu kwa kila kitu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, my superwoman. Mungu azidishe kheri yake. Naamini soon utatupa new location in Dar es Salaam. Na kupenda Shishi wangu. Akaandika hashtag kuachana sio vita, say ayeye. Kamaliza hivyo Uchebe. Watu wengi wamekuja na comments zao tofauti tofauti, lakini kitu kikubwa ambacho nimekiona hapa ni kwamba Uchebe kama kajifunza hivi, anatakiwa tu aendelee na maisha mengine huku akiappreciate, kwa sababu kilichotokea kimetokea, na Uchebe atakuwa ni mchoyo wa fadhila sana kama atashindwa kumshukuru Shilole, kwa sababu Uchebe, we all know kwamba Shilole ndo ametuletea Uchebe kwenye hii tasnia ya showbiz, na Uchebe nafikiri hilo kitu, hicho kitu anakielewa na anakijua vizuri tu, ndio maana ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa salamu zake za pole, lakini pia ameweka wazi kwamba anamuamini kwa kiasi gani Shilole, kwamba hili nalo atalivuka, kwa sababu kwa experience aliyonayo na Shilole anaamini ana mengi makubwa tu ambayo ameyavuka, so hili nalo atalivuka. Lakini pia Shilole ana sehemu nyingine ambayo ataenda kuweka mgahawa wake, kwa hivyo kila kitu kitakaa sawa. Haya bana, huyo alikuwa ni Uchebe na story yake ambayo ametuletea leo uko Instagram. Una chochote, drop comment yako hapo. Mimi naitwa Sarafina Jerry and bye bye.